Safari na vacation ya wapenzi wawili iligeuka kuwa msiba, na hii ni mara baada ya kuweza kukutana na mtu ambaye alikuwa akifuga papa ndani ya bahari. Sasa unaambia kwamba huyu mwamba aliweka desturi ya kwamba atakuwa akiwalisha papa watu, na hivyo mwamba anafanya juu chini ili kusudi kuweza kuhakikisha ya kwamba wanyama wake hawalali njaa. Na mbaya zaidi, wapenzi hao pamoja na watu wengine wanakwenda hapo hapo kwa ajili ya kufanya vacation. Sasa hapa ndipo mambo magumu yanapowakuta katikati ya hii bahari. Sasa njoo na popcorn, vuta kiti, kaa hapa, ungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa hii simulizi, bila kusahau kusubscribe. Mimi naitwa Kipaso Njeyara.
Ooby dooby motherfucker.
Sasa tunatupa moja kwa moja mpaka kwenye mji wa Austria. Hapa tunaona kuna huyu mwamba jina lake anaitwa Greg pamoja na huyu bidada jina lake anaitwa Heather. Sasa hawa watu ni watalii na leo hii wamekuja vacation katika maeneo fulani hivi ya bahari. Yaani wameamua kuja maeneo haya kwa ajili tu ya kuenjoy. Walipofika hapa wakakutana na huyu mchizi jina lake anaitwa Dave. Mwamba Dave akawachana na kuambia kwamba huenda hii safari ikawa ndo mara yao ya mwisho kuwepo maeneo haya, lakini hawa watu hawakumuelewa kabisa. Muda kidogo baadaye anazama mchizi mmoja jina lake anaitwa Taka. Sasa huyu mwamba ndio tour guide, ndio ambaye atachukua jukumu la kuweza kuwatembeza hawa watu na kuweza kuwaonyesha maeneo kadhaa kadhaa ya baharini maeneo haya. Basi walipofika hapa wakamuuliza Taka mambo mengi sana, na Taka naye pia akawajibu, na kisha safari ikaanza. Sasa ni katikati ya bahari, mwamba Taka tayari kuwaongoza Hesa pamoja na Greg, na kwa wakati huu mwamba Taka anawapa stori ya kwamba yeye ni rafiki mkubwa sana wa hivi viumbe vya baharini, yani papa. Na hata mwamba akafunua tumbo ili kusudi kuwaonyesha sehemu ambapo aliweza kupata majeraha dhidi ya papa, lakini bado anasema yeye ana urafiki mkubwa sana na hawa wadudu. Sasa ilipofika katikati ya bahari, ukafika muda wa kuanza kudive. Mwamba Taka akatupa samaki mpaka baharini ili kufanya tu kama chambo, ili kusudi papa wasogee maeneo hayo, lakini akaanza kuwashawishi Gage pamoja na Hesa waingie ndani ya hii bahari kwa ajili ya kufanya diving. Watu hao walikuwa ni waoga kidogo, lakini Taka akachukua nafasi hii kuweza kuwashawishi Greg pamoja na Heather kuweza kuingia ndani ya hii bahari. Basi wakakubali, na moja kwa moja mwamba akashusha Geji mpaka chini, na wawili hao hauwezi amini, Greg pamoja na Hesa walipofika humu ndani walienjoy sana sana na sana, kwa maana mandhari ya bahari yaliwafurahisha sana. Muda kidogo baadaye wakaibuka mpaka juu, na hapa wakawa wanazungumza na Taka, lakini ghafla Taka roho yake ikabadilika, na hapa ndipo ambapo akamgeukia mwamba Geji na kisha akamweka beto. Haikupita muda akamtupia ndani ya bahari. Kumbuka ya kwamba kule ndani kuna papa, na hapa ndipo ambapo Greg anageuka kuwa chakula cha hivi viumbe vya baharini. Hesa alipoona hivi akalia sana kuona huu nyama wa huu mwamba wa kuitwa Taka. Sasa tunatupwa siku nyingine, kuna huyu mwanadada jina lake anaitwa Zephyr. Huyu mwanadada leo hii alikopa katikati ya bahari akiwa anaenjoy tu na hii skateboard, lakini muda kidogo baadaye akaingia mpaka dukani, na hapa dukani akakutana na huyu mchizi jina lake anaitwa Moses. Sasa mwamba Moses alikuja kwenye hili duka kwa ajili ya kuulizia kifaa kimoja kwa ajili ya kuweza kulizindua gari lake, lakini kwa wakati huo muuza duka akamchana na kumwambia ya kwamba hicho anachokiulizia hapa akipo. Mwamba Moses akamgeukia bidada Zephyr na kisha hapa akaanza kumwambia ya kwamba kama anavyo hivi vifaa, lakini bidada Zephyr akakataa na kusema ya kwamba hana. Licha ya yote, mwamba akamuuliza hata sehemu ambapo anauza pia, lakini bidada naye pia akasema hapana. Basi bwana mwamba Moses akatoka mpaka nje. Dakika chache baadaye bidada Zephyr naye pia akatoka nje, lakini cha ajabu ni kwamba akakutana na mwamba Moses akiwa nje ya gari yake, na hapa Moses akabidi kuweza kumwomba rifti huyu bidada Zephyr. Zephyr akafikiria, lakini mwisho siku akamchukua mwamba Moses, na kwenye gari mwamba Moses alikopo ni mtu ambaye anapenda sana story. Huyu bidada azimikii sana vibe la mchizi Moses, kwa maana bado ana wasiwasi na huenda anahisi mwamba atakuwa ni tapeli, lakini akamwamini. Safari ikaenda mpaka kufika kwenye sehemu ambapo gari la Moses lilikwama. Walau kidogo bidada Zephyr imani ikaanza kurudi dhidi ya huyu mchizi Moses. Zephyr akaanza kumuuliza ya kwamba nini ambacho kimemkuta, lakini mwamba Moses akabidi kuweza kumwelezea msala mzima. Muda kidogo baadaye Moses akamuomba msaada bidada Zephyr na kumwambia kwamba anaomba aweze kumsukumia gari lake mpaka nyumbani kwake. Bidada Zephyr akafikiria na mwisho siku akakubali, akalivuta gari la Moses moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Moses. Lakini walipofika huku, huwezi amini, wawili hawa wakatongana show. Lakini katikati ya hili tukio, bidada Zelfi akachukua funguo na kisha akaitupa nje, na baadaye mwamba Moses akapata nafasi ya kuweza kutoka na kwenda kuandaa chakula ndani kwa ajili ya bidada Zelfi. Lakini alipotoka hapa nje hakumkuta bidada Zelfi kwa kuwa tayari alikuwa ameshaondoka maeneo haya. Na kwa wakati huo Bidada Zelfi alikuwa katika maeneo ya fukwe za bahari akiwa tu anapunga upepo, na muda huo bidada Zelfi akagundua ya kwamba kuna funguo aliweza kuitupa pale nje, hivyo akachukua nafasi hii kwenda kuitafuta maeneo haya. Alipofika hapa na kuanza kuitafuta, ghafla mchizi Taka naye pia akatokea maeneo haya na kisha akampatia funguo ambayo inafanana vile vile na funguo ambayo aliyokuwa anaitafuta. Mwamba Moses akaona isiwe kesi, kwa kuwa namba ya bidada Zelfi anayo, akabidi kuweza kumtumia jumbe. Na hapa mwamba analalamika ya kwamba kwa nini ameondoka bila kumwaga, lakini kisha akamuuliza ya kwamba kama ameondoka sio kesi, na ni lini tena wanaweza wakaonana wawili hawa. Sasa bidada katika harakati za kutaka kuweza kujibu na kumtumia location mwamba, kuna mwamba anamvamia huyo bidada Zelfi, na kisha tunamuona ni yule mchizi ambaye jina lake anaitwa Taka. Mwamba akamchukua mkuku mkuku akamfunga na akamweka kwenye gari na kisha akampeleka kwenye maficho yake huko. Na katika kipindi chote hicho mwanadada tayari alishapoteza fahamu. Asubuhi na mapema Moses akafika mpaka eneo la tukio ambalo yeye alielekezwa na yule bidada wa kuitwa Zelfi. Kumbuka ya kwamba alitumiwa meseji. Moses alifika hapa na kisha akapiga simu na simu ikasikika ikiwa inaita ndani ya gari. Sasa ni wazi ni kwamba mwanadada alikuwa tayari ameshatekwa, na kwa wakati huu mwamba akawa amemfikisha mpaka kwenye chumba hichi hapa. Bidada akawa anahangaika hapa, lakini mwamba Taka naye pia akawa anamtazama tu namna ambavyo anahangaika huyu mwanadada. Mwanadada Zelfi akiwa katika maficho ya mchizi Taka akatazama vizuri, akaona kuna jina kwenye ukuta. Hii ni hali ya kwamba mwamba ndiyo tabia yake ya kuweza kuwaleta watu kama hawa, na hapa ndipo ambapo mwanadada anagundua ya kwamba hayupo mahali salama kiukweli. Lakini kwa wakati huu tunamuona yule bidada wa mwanzoni kabisa aliyekuja na mpenzi wake Gregi, ambaye ni bidada Hetha, na pia Hesa tayari ameshakata tamaa juu ya uwezekano wa kuweza kutoka maeneo haya. Moses yeye pia yupo katika harakati za kutaka kuweza kumtafuta bidada Zelfi. Kumbuka anamkumbuka kwa vingi mchizi. Sasa kipindi Moses anatafuta barabarani, ghafla akaishuhudia ile gari ya yule bidada Zifa. Mwamba akaona isiwe kesi, mguu wa kwanza wa pili akaangukia mpaka kituo cha polisi, na kisha akaanza kutoa taarifa ya kwamba mtu ambaye anamfahamu amepotea. Lakini maelezo ya mwamba Moses hayakutosha kabisa kwa polisi kuweza kufungua jalada la kuanza kumtafuta huyo bidada, kana kwamba mwamba hamjui vizuri na ni siku ya kwanza, lakini yeye anadai ya kwamba ni mpenzi wake. Hivyo mapolisi wakasema ya kwamba hawezi kabisa kufuatilia hiyo kesi. Huku upande wa pili bidada Hitha yeye analia tu, na huku akiwa anasema ya kwamba bora angesikiliza la mkuu, huenda asingevunjika guu. Mama yake aliweza kumshauri sana juu ya hii safari ya kuja huko, lakini yeye alikataa kabisa na kuamua kumsikiliza kipenzi chake Gredi. Lakini bidada Zifa naye pia akaeleza ya kwamba yeye amekuja katika mji huu kwa ajili tu ya kuweza kuenjoy, naye alikuja kwa ajili ya vacation, na kudai ya kwamba kwenye mji wake kulikuwa kuna kero nyingi, hivyo aliamua kuweza kutoka kidogo ili aje kupumzisha kidogo akili. Yote kwa yote akasema ya kwamba hata iweje, lakini hapa atatoka tu. Muda kidogo baadaye wawili hawa wakapata wazo la kutumia pini ambazo zinapatikana kwenye bra zao, kwa maana walihisi huenda zitakuwa na uwezo wa kuweza kufungua zile pingu ambazo walipigwa pale. Sasa bidada alihangaika na mwisho wa siku akafanikiwa kuweza kuitoa, lakini sasa wakati anafungua, ghafla mwamba Taka naye pia akazama ndani, na kwa wakati huu mwamba akawa ameleta diko mitaa hii. Sasa kwenye hichi chakula mchizi akaweka dawa ya kuwalevya hawa watu, na mwisho wa siku bidada Hevi naye pia akaenda chini, na kwa wakati huyu anamalizikia kuweza kutaka kulala ama kusinzia, mwamba Taka akaingia ndani na kisha akachukua pini na kusema ya kwamba aligundua janja zao, hivyo bado ngoma ni ngumu, wazo lao tayari limefeli. Sasa kipindi wanapata fahamu, huwezi amini, huyu bidada Hetha ndio ambaye akachaguliwa kuweza kuwa kama mfano, na kwa wakati huu huyu bidada Zifa alikuwa akishuhudia kila kitu ambacho kinafanywa na huyu mchizi Taka. Muda kidogo baadaye bidada akatupwa ndani ya maji ambayo ndani yake yalijazwa na papa wengi sana. Alafu kwa wakati huo mwamba anafurahi sana huku akiwa na rekodi, lakini kwa bidada ni kilio tu. Kilio kilikuwa kikubwa sana, bidada akapoteza fahamu. Na mara baada ya kuweza kufika humo kwenye gereza, bidada kama kumbukumbu akabidi kuweza kuandika jina la huyu bidada Esa ndani ya hili gereza. Na hapa ndipo aliposogeza vizuri akagundua kwamba kuna majina mengi sana aliandikwa maeneo haya, na yeye mwenyewe pia alijiandika hapa Zefi. Sasa mchizi Taka ana tabia ya kwamba akishamtupa ndani ya maji basi atarekodi na kisha lile tukio zima yeye ataliweka kwenye kaseti na kisha atahifadhi tu mahali. Tunatupa upande wa pili kwa huyu mchizi Taka ambaye kwa siku ya leo alikuwa ameleta chakula cha asubuhi kwa huyu bidada, lakini kwa wakati huu bidada Zefi akafoka sana huku akiwa anamtukana huyu mchizi Taka.
Taka akampa vitisho, lakini Zefi hakuogopa chochote, akaanza tena kufoka. Basi mwamba Taka akaenda kutulia, na kwa wakati huu mchizi anakula diko na huku akawa anatazama video ya matendo ambayo alikuwa akiyafanya kwa watu wote kule baharini. Yaani mwamba ndo furaha yake kabisa. Sasa kwa wakati huu mchizi napo pia kuna kitu anakikoroga hapa, na ilipofika usiku wa manane akamvizia bidada Zifa na kisha akaenda kutaka kuweza kumchoma kitu fulani hivi, lakini bidada akashtuka na kisha akamwahi mwamba Taka, na kwa wakati huu mwamba akaanguka vibaya kwenye kitanda. Bidada Zefi akachukua funguo na kisha akaanza kufungua taratibu hii minyororo ambayo alifungwa hapa, na bidada akaanza kukimbia. Mvutano ukawa ni mkali sana, bidada akajiachia na kuanza kukimbia mpaka kwenye ngazi. Lakini wakati anatoroka, ghafla mwamba akamuwai kwenye hii ngazi na kisha akamdunga sindano. Bidada akajikaza na mwisho siku akafika mpaka sehemu ambapo kuna mawasiliano hapa, akavuta simu na kisha akaanza kutoa taarifa, lakini kila akifanya signal hazitoki kabisa. Lakini kwa mbali zaidi bidada akaona boti na kisha akaanza kupiga kelele, ishara ya kwamba anahitaji msaada, lakini boti ilikuwa ni mbali sana, hivyo huo msaada ambao bidada anautaka ulikuwa ni ngumu sana kuweza kumfikia. Mwamba Taka naye pia akawa anasogea mitaa ile ambayo bidada Zefi yupo, ila Zefi akaona ya kwamba ni unyonge sana kuweza kubaki mitaa hii. Mwisho siku akajitupa kwenye maji, lakini kumbuka ya kwamba huyu mwanadada Zefi alichomwa sindano, hivyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kusurvive ndani ya maji kwa kuwa nguvu taratibu zilikuwa zikimuishia. Na mwamba Taka akachukua nafasi hii akaanza kumvua huyu bidada, yani akamtoa kama samaki. Asubuhi polisi nao pia wakawa wameamka kwa ajili ya kufanya upelelezi juu ya tukio ambalo Moses alilizungumza. Upande wa Moses, yeye akapata mawazo na kwa wakati huu akadownload application fulani ambayo inahusu masuala mazima ya baharini, na baada ya kuidownload ile application, Moses akaiona footage ambayo ilikuwa ikionyesha traki ya yule mwanadada Zefi ikiwa inapita midaa ile usiku wa manane, na baada ya muda kidogo akaona video ikiwa inaonyesha traki ikiwa inapita maeneo yale. Mwamba Moses akasimamisha video na kisha akaizoom, na kisha kuna logo hivi akaiona hapa. Mwamba akabidi atoke na kwenda kuifuatilia hii hapa logo, na mwisho wa siku akapata mawasiliano yake. Mwamba akabidi avute konga ili kusudi kuweza kuwauliza pengine labda kuna chochote, lakini huwezi amini ile simu iliita na wala mwenye hiyo kampuni hakutaka kabisa kuweza kupokea. Upande wa mwanadada Zefi huku anajaribu kuweza kulia ili kusudi kuweza kuomba msaada, lakini mwamba Taka aliweza kujifunza kupitia makosa ya awali, alimkaza kweli kweli. Na kwa kuwa kamera ya mshikaji Taka ilikuwa imeharibika pale kwenye ile varangati la pale baharini, basi mwamba akatoka na kwenda kuchukua kamera mpya. Sasa alipokuwa njiani kurudi nyumbani, hapa akakutana na foleni, yani jamu ya kutosha. Basi mwamba Taka akabidi kuweza kusimama mitaa hii, lakini akiwa katikati ya foleni, ghafla akamuona mwanadada mmoja akiwa anapita maeneo haya. Mwamba akamtamani sana huyu mwanadada, ikiwa ni ishara ya kwamba anataka kuweza kumpeleka kwenye uhalifu ambao mara nyingi huwa anaufanya. Mwamba Moses, kwa kuwa simu zilikuwepo hazipokelewi, basi alipata location na kisha mwamba akasogea mpaka mitaa ile. Alipofika hapa akakuta papo kimya sana. Mwamba akawa anachunguza sana. Mwamba akaona inawezekana hakuna kitu, lakini aliposikiliza vizuri akasikia kama kuna kelele hivi. Mwamba akaamua kuweza kuvunja ili kusudi kupita ndani. Mwamba alivyosikia kelele akaenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba ambacho bidada Zefi alikuwepo humu ndani, na alipofika kweli akamuona Zefi. Basi bwana, hatua ya kwanza akaweza kumtoa hii plasta, lakini Zefi akamwambia kwamba anapaswa kuweza kuita polisi kwa maana yupo katika hali ya hatari. Sasa wakati mwamba anatoka huko akiwa anapiga simu ili kusudi kuweza kutafuta internet, mwamba Taka kitambo amesharudi, akamzuia mitaa hii. Unaambua alitia dozi nyingi sana mitaa hii hapa. Sasa mwamba Moses akaona isiwe kesi, naye pia akaanza kujipambania, akapambania mpaka akamweka Moses chini. Sasa kwa wakati huu akawa katika hatua ya kuweza kummaliza kabisa, lakini mwamba Dev alipotokea akaja akamsaidia huu mchizi Taka. Lakini huwezi amini, mwamba Dev alikuja hapa kwa ajili ya kumsaidia Taka, lakini Taka ni kama hakuhitaji kabisa msaada wake. Alimgeukia huyu mshikaji Dev na kisha akamkata moto hapo hapo. Lakini kwa wakati huu Moses pamoja mwanadada Zeph wote wameshakamatwa hapa na wote wameishia kuwa wafungwa wa mwamba Taka. Zafa na Moses wakawa wanapiga stori nyingi sana, ijapokuwa wako kwenye matatizo. Na kwa wakati huu Zeph akabidi kuweza kumwomba msamaha sana mchizi Moses, kwa maana ya kwamba aliondoka bila ruksa na mambo mengi sana ambayo yametokea hapa katikati toka waonane. Moses yeye akasema hakuna shida, wanachotakiwa kuweza kukipanga ni kuweza kuhakikisha kwamba hapa wanatoka salama.
Asubuhi ilipofika kama kawaida, mchizi Taka akaingia kwenye mission, na mission leo mboga sahihi ya hawa rafiki zake na mwamba Taka ni huyu mchizi Moses. Mwamba akamfunga hapa na kisha akamning'iniza. Huwezi amini, Zefi yuko hapa kumwomba msamaha sana bwana Taka, lakini Taka hataki kabisa kuelewa. Papa kama wote hapa chini. Taka kwa roho ngumu sana akamtumbukiza ndani ya maji, lakini mwamba Moses alichokifanya ni kama imani tu. Huwezi amini, mwamba hakutaka hata kukukuruka, alitulia tu kimya. Wakati huu papa wanazunguruka hapa mitaa yake, wale papa waliondoka hivyo hivyo bila hata kumgusa huyu mwamba. Mwamba alipoona hivi akaona isiwe kesi, akamuibua mtuhumiwa wake, na baada ya kumuibua akamtia beto, na hapa ndipo ambapo michuzi ikaanza kumwagika baharini. Lengo ni kwamba awaite tena wazee wa Ngwasuma waje kwa ajili ya kumshambulia mchizi Moses. Sasa muda kidogo baadaye tunaona kuna helikopta zikiwa zinaendelea na uchunguzi, zikiwa zinapita mitaa hii hii ambapo mwamba Taka na jambo lake. Hivyo Taka akaona hii ishakuwa nongwa, mwamba akailisha lile zoezi ambalo walikuwa wanalitaka kuweza kulifanya. Sasa kwa upande wa huku mchizi Moses kwa kuwa alishaachiwa, lakini tatizo likawa ni moja tu, mwamba Moses michuzi imekuwa ikimwagika sana, kwa maana mwamba alimweka beto. Kumbuka mwanadada Zefi yeye ni kulia tu, kwa maana anahisi yeye ndio chanzo cha tatizo cha huu mchizi Moses. Taka akafika mpaka hapa huku akiwa analeta chakula, na kwa wakati huu mwamba anatoa tu shiti. Sasa Taka alipoamua kuondoka, huyu bidada Zefi akafanya kitu cha kishujaa sana. Sasa mwamba Taka aliporudi anashangaa kukuta ndani hakuna mtu, yani mwanadada Zefi ameshaondoka. Upande wa Zefi yeye pia akatoka na kisha akabana mlango. Kwa sasa kwa kuwa Taka ni kontawa katika hii mitaa, akaamua kuweza kufungua mlango kwa funguo zake mwenyewe, na kisha akaamua kuanza kuzima taa kwenye hii meli. Hapa ndipo ambapo wawili hawa wakaanza kutafutana kinaga ubaga. Sasa walipokutana, huyu bidada Zefi akaona isiwe kesi, akagombana hapa na kisha akajirusha kwenye maji, na baadaye akadiba akadiba mpaka nchi kavu. Lakini mwamba Taka bado anaendelea kumtafuta mpaka nchi kavu. Alipokaribia sehemu ambapo anaweza hata kupata msaada huyu mwanadada Zefi, mwamba Taka naye pia akawa tayari ameshamdaka na kisha akamrudisha mpaka kwenye ile meli. Sasa raundi hii huyu mchizi Moses akawa yeye ndo anamtazama bidada Zefi, yani mwamba Taka alibadilisha maamuzi. Kwa sasa mboga ya rafiki zake ni bidada Zefi. Basi bwana akamtupa ndani ya maji. Alipoingia ndani ya maji, bidada Zefi akajitahidi sana kuhakikisha anapambana kuweza kuwakwepa hivi viumbe, na mwamba Taka alipoona hivi akazani ya kwamba marafiki zake wanafanya masiala, akaanza kuwatia hasira papa. Na sasa wakati anawatia hasira papa, huyu bidada Zefi akapata wazo na kisha akaanza kupanda tena juu, lakini kwa bahati mbaya sasa, isivyo bahati kwa bidada Zefi, akaanguka tena kwenye maji, na huku akakutana na mzee wa Ngwasuma mitaa hii hapa. Bidada akajitahidi sana kuweza kumkwepa. Sasa safari hii mwanadada akapanda tena kwenye boti na kisha akafanikiwa kuweza kupambana na kumshusha mwamba mpaka chini ya maji. Sasa Taka moja kwa moja anaenda kuonana na rafiki zake, na hapa likatokea bonge moja la papa, kwa kuwa lilikuwa lina hasira ambazo yeye mwenyewe aliwatia rafiki zake, na hapa ndipo walipochukua maisha ya huyu mchizi Taka. Na kwa wakati huu kamera yake yeye mwenyewe ikawa inarekodi tukio lake yeye pamoja na rafiki zake, yani mali mpya na inarekodi tukio jipya. Nakumbuka ya kwamba kila kitu kiliweza kuchukuliwa kama ushahidi. Sasa Zefi naye pia akaamua kuweza kuanguka mpaka baharini, na kwa wakati huu akatoa signal ya kwamba anahitaji msaada, na kweli msaada ukafika. Mwamba Moses hana nguvu kabisa, yani mwamba aliishiwa kabisa power, lakini mwanadada Zefi anamwambia ya kwamba ajipe moyo, kwa maana ya kwamba naye pia anamuhitaji aweze kuwa naye kwenye maisha yake. Sasa hii ni hadithi iliyokuwa ikimuhusu huyu mwanadada Zefi ambaye alichukua jukumu kubwa sana la kuweza kuokoa uhai wa mamia ya watu, licha ya kwamba adui ambaye alikuwa anapambana naye alikuwa ni adui mkubwa sana, lakini mwanadada alijitahidi apambane naye na kuhakikisha ya kwamba anaweza kulimaliza hili jambo, na kweli aliweza kulimaliza. Na huu ndio unakuwa mwisho huu hapa mzigo wa kuitwa Dangerous Animal. Ulikuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa hii simulizi, lakini hii ni Bonge Story. Usiache kucomment, kulike pamoja na kusubscribe. Mimi naitwa Kipaso Njeyara bwana oi.
Bonge Story.